Kina mama kutoka sehemu kame nchini wamehimizwa kupigania nafasi zao za kisiasa hasa katika sheria ya kupata angalau thuluthi 2 kwenye uongozi. Wakizungumza katika hafla ya iftar iliyoandaliwa hapa jijini Nairobi, kina mama hao kutoka kaskazini mashariki na katibu wa turathi za kitaifa Ummi Bashir, kina mama hao walitakiwa kupigania ama kupigana na mila potovu zinazozuia wao kufika jukwaa moja na wanaume. Hafla hiyo ambayo ilihudhuriwa na mkewe mkuu wa mawaziri Tessie Mudavadi ilisisitiza umuhimu wa kuwa na umoja katika masuala yote ya maendeleo.
Determination, intelligence and resilience.
There's power in numbers. And the fact that we have decided, let's come together as women of the North and unite. The first step is today. We have taken this step. I don't want to leave anybody behind.
I look at the women from Northern Kenya. They make a lot of political noise. You are strong, you are smart, you are educated, and all I can say is that women from Kenya should look at you and pick up many, many leaves from what you ladies do.
Our PS, Madam Ummi, for inviting us and at least starting such an initiative so that as the leaders, women leaders from Northern Kenya, we can